Juu ya mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibrilun, basi akatawalia katika wao malaika Jibril. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, furija saqfu baiti, ilipasuliwa dari ya nyumba yangu. Fanazala Jibrilun, bas akashuka malaika Jibril. Fashaqqa min sakhrat nahrihi ila asfala batnihi, bas akapasua kutoka kwenye koromeo la shingo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka chini ya tumbo yake. Thumma qala Jibrilu limikaila, kisha akasema malaika Jibril kumwambia malaika Mikail, maji ya Zamzam ili nipate kuutaharisha moyo wake. Wa ashraha sadrahu, na nikikunjue kifua chake. Fastakhraja qalbahu faghasalahu thalatha marratin, bas akautoa moyo wake na akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, na akaondosha yale yaliyokuwemo ndani ya moyo huo miongoni mwa maudhi. Fakhtalafa ilaihi Mikailu bithalathi tusatin min ma'i Zamzama, bas akaleta tofauti tofauti malaika Mikail kwa mabeseni ya matatu ya maji ya Zamzam. Thumma ata bitustin min dhahabin, kisha akaleta beseni la dhahabu, mumtaliin hikmatan wa imanan, lililojazwa hekima na imani. Fa afrakhahu fi sadrihi, bas akazimimina katika kifua chake. Wamalaahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman, na akamjaza upole, elimu, yaqini na Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akafunga. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwatin, kisha akapiga muhuri kati ya mabega yake kwa muhuri wa mwisho wa mitume. Thumma utiya bilburaqi, kisha akaletwa buraku musarrajan, mwenye kuvikwa soji, muljaman, na kuwekwa lijamu. Wa huwa dabbatun abyadun tawilun fawqa alhimari wa duna albaghli, naye huyo buraku ni mnyama mweupe mrefu zaidi ya punda na chini ya nyumbu. Yad'u hafirahu inda muntaha tarfihi, huyo buraku anaweka kwato yake pale unapoishia uoni wake. Mudtaribul udhnaini, huyo buraku ni mwenye kuchezesha masikio mawili. Idha ata ala jabalin, pindi anapopanda katika mlima huyo buraku, irtafa'at rijlahu, hunyoka miguu yake. Wa idha habata, na pindi anaposhuka, irtafa'at yadahu, hunyoosha mikono yake. Lahu janahani fi fakhdhaihi, naye huyo buraku ana mbawa mbili kwenye mapaja yake. Lahu janahani fi fakhdhaihi, naye huyo buraku ana mbawa mbili kwenye mapaja yake. Yahfidhu bihima rijlaihi, hutia nguvu kwa mbawa hizo miguu yake. Fastas'aba alaihi, bas huyo buraku akaleta makeke kupandwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawadaa Jibrilu yadahu ala ma'rifatihi, bas akaweka malaika Jibril mkono wake juu ya mgongo wake buraku. Thumma qala, kisha malaika Jibril akasema, ala tastahi ya buraku, hivi huoni haya ewe buraku? Fawallahi ma rakibaka khalqun akram, bas ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hajapatapo kukupanda kiumbe mtukufu ala Allahi minhu, kwa Mwenyezi Mungu kushinda huyu anayekupanda leo. Fastahya hatta irfadda arqan, bas buraku akaona haya mpaka akatokwa na majasho. Waqarra, na akatulia, hatta rakibaha, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampanda. Wakanat al-anbiya'u tarkabuha qablahu, na walikuwa mitume wanampanda huyo buraku kabla yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Sa'id ibn Musayyib, na amesema Imam Sa'id ibn Musayyib wa ghayruhu, na wengineo. Wa hiya dabatun Ibrahima, naye huyo buraku ni mnyama wa Nabii Ibrahim, allati, ambaye yarkabu alaiha lilbaiti alharami, Aliyekuwa anampanda mnyama huyo kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, yani Makka. Fantalaqa bihi Jibrilu, bas akaenda naye malaika Jibril, wa huwa an yaminihi wa Mikailu an yasarihi, naye malaika Jibril akiwa kuliani mwake Buraku na malaika Mikail akiwa kushotoni mwake Buraku. Wa kana al-akhidhu birikabihi Jibrilun, na aliyekuwa amevishika vipando vyake Buraku ni malaika Jibril. Wa bizimami al-buraqi Mikailun, na aliyekuwa ameshika khatami au kamba ya Buraku ni malaika Mikail. Fasaru hatta balaghu ardan dhata nakhlin, bas wakaenda mpaka wakafika kwenye ardhi yenye mitende mingi. Faqala lahu Jibril, bas akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Fafaala thumma rakiba, bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo, kisha akampanda Buraku. Faqala lahu Jibril, bas akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Faqala la, bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa kusema hapana, sijui. Qala, malaika Jibril akasema kwa kumjibu, sallaita bituibata, umeswali sehemu ya Twiba, yani Madina. Wa ilaiha almuhajaratu, na hapo utaamia. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, bas akaondoka Buraku akipaa naye. Yadau hafirahu haithu adraka tarfihi, anaweka kwato yake pale unapoishia uoni wake.
Faqala lahu Jibrilu, akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafaala thumma rakiba, akafanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akampanda Buraku. Faqala lahu Jibril, akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadri aina sallaita, je, wajua wapi umeswali? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, sijui. Qala, akasema malaika Jibril, sallaita biMadyana, umeswali sehemu ya Madyana, inda shajarati Musa, kwenye mti wa Nabii Musa alayhi salam. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, akaondoka Buraku akipaa naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala lahu Jibril, kisha akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli, teremka na uswali. Fafaala thumma rakiba, akafanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akampanda Buraku. Qala lahu, akasema malaika Jibril alayhi salam, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, sijui. Qala, akasema malaika Jibril, sallaita bituri Sinaa, umeswali sehemu ya mlima Sinai, haithu kallama Allahu Musa, pale alipomzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Musa alayhi salam. Thumma balagha ardan, akafika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sehemu, fabadat lahu kusuru Shami, yakamdhirikia majumba ya mji wa Shamu. Faqala lahu Jibrilu, akasema malaika Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil, teremka, faswali na uswali. Fafaala thumma rakiba, akafanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akampanda Buraku. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, akaondoka Buraku akipanda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, basi akasema malaika Jibril, atadri aina sallaita, je, wajua wapi umeswali? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, sijui. Qala, akasema malaika Jibril, sallaita bibaiti lahmi, umeswali Baiti Lehemu, haithu wulida Isa bin Maryam, pale alipozaliwa Isa mtoto wa Bi Maryam. Wa bainama, na wakati ambao huwa yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yasiru, akiendelea na safari, ala alburaku, juu ya buraku, idh ghafla raa ifritan min aljinni, alimuona ifriti wa kijini.
Yatlubuhu bishulatin min nari, akimfuata na kijinga cha moto. Kullama altafata, kila alipogeuka, raahu, alimuona. Faqala lahu Jibrilu, akasema malaika Jibril kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala uallimaka kalimatin, je, nikufundishe maneno, taquluhunna, utakayoyasema, idha qultahunna, pindi utakapoyasema, tafat shu'latuhu, kitazimia kijinga chake cha moto, wa kharra lifihi, na atadondoka kifudifudi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala, ndio. Faqala Jibril, akasema malaika Jibril, qul, sema, a'udhu biwajhi llahi alkarim, ninajilinda kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu atamati, yaliyotimia, allati, ambayo la yujawizuhunna, hayavuki maneno hayo, barrun wala fajirun, mtu mwema na mtu mwovu. Min sharri ma yanzilu minas samai, yanayo kutokana na shari ya yale ambayo yanatoka mbinguni. Wa min sharrin, na kutokana na shari ma ya'ruju fiha, yanayokwenda huko mbinguni. Wa min sharrin ma, na kutokana na shari yale ambayo dharaa fil ardi, yanayoteremka kutoka ardhini. Wa min sharri, na kutokana na shari ma yakhruju minha, yanayotoka humo. Wa min fitna al-layli, na najilinda kutokana na fitna za usiku, wa nahari, na mchana. Wa min tawariqi al-layli, na najilinda na vyenye kupita usiku, wa nahari, na mchana. Illa tariqan, isipokuwa chenye kupita, yatruku bi khairi, kinachopita kwa khairi. Ya Rahmani, ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Fankabali fihi, basi akadondoka kifudifudi. Watafiat shu'latuhu, na kikazimia kijinga chake cha moto. Fasaru, basi wakaendelea na safari, hata atau ala qaumin, mpaka akawafika kwa watu. Yazrauna fi yaumin, wanapanda kwenye siku hiyo hiyo. Wayahsuduna fi yaumin, na wanavuna kwenye siku hiyo hiyo. Kullama hasadu, kila walipovuna, aada kama kana, mazao yao yanarudi kama yalivyokuwa mwanzo. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, e malaika Jibril, ma hadha, nini hiki ninachokiona? Faqala, akasema malaika Jibril, haulai mujahiduna fi sabilillahi ta'ala, hawa ni wenye kupigana vita katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tudhaafu lahum hasanatun, huzidishiwa wao jema moja wanayoifanya, bisabi mi'atin dhifin, kwa malipo 700. Wama anfaqu, na kile walichokitoa, min shay'in, kwenye kitu chochote, fahuwa yukhlifuhu, basi Mwenyezi Mungu hukiongeza.
Wawajada rihan tayyibatan, na akapata kunusa harufu nzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya Jibrilu, e malaika Jibrilu, ma hadhihi raihatun, ni harufu ya kitu gani hiki? Qala, malaika Jibrilu akajibu, hadhihi raihatun, hii ni harufu mashitatun ya msusi, binti Firauna, wa binti Firaun, wa auladiha, na watoto wake, idh pindi yeye, idh hiya, pindi yeye, tamshitun, akimsuka, binti Firauna, binti wa Firaun, idh ghafla saqata almishtu, likaanguka chanuo. Faqalat, yule msusi akasema, bismillahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ta'isa Firaunu, ameangamia Firauni. Faqalat ibnatu Firauna, akasema bintu wa Firauni, awalaki rabbu, je kuna Mungu mwingine ghaira abi, zaidi ya baba yangu? Faqalat, yule msusi akasema, naam, ndiyo. Qalat bintu wa Firauna akasema, afa ukhbiru bidhalika abi, je nikamwambia baba yangu juu ya hilo? Fa akhbaratahu, basi binti akamwambia baba yake. Fadaaha, akamwita. Faqala, Firauni akasema, alaki rabbu, je wewe una Mungu mwingine ghairi, zaidi yangu? Qalat, yule msusi akasema, naam, ndiyo. Rabbi, Mola wangu, Wa rabbuka, na Mola wako wewe, Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Wa kana lilmar'ati minani, na alikuwa ule mwanamke na watoto wawili, wa zawjun, na mume. Fa arsala ilaihim, basi akatuma ujumbe kwa mumewe na watoto wake. Farawada almar'ata, aletwe mwanamke, wa zawjaha, na mumewe, ayarjia an yadinihima, warudi wote kutoka kwenye hiyo dini yao mpya. Faabaya, wakakataa. Faqala, Firauni akasema, inni, mimi, qatilukuma, nitakuweni. Qalat, yule msusi akasema, ihsanan minka, wema kutoka kwako, ilaina, kutufanyia sisi, inkataltana, ikiwa utatua, antajalana, utuweke, fi baitu wahidin, kwenye kaburi moja, fatadfinana fihi jami'an, na utuzike humo pamoja. Qala, Firauni akasema, lakin, hilo laki kwako wewe, lakin hilo umelipata, bima lakin, kwa yale uliokuwa nayo, alaina, juu yetu, min haqiqa, miongoni mwa haki zako. Faamara, akaamrisha Firauni, bibakaratin min nuhasin, liletwa sufuria la shaba, fa uhmiyat, likachemshwa mafuta. Thumma, kisha, amara biha, akaamrisha Firauni, litulqa fiha hiya, kwa kutosa yeye humo, wa auladuha, na wanaye. Faulqau wahidan wahidan, watumbukizwe humo mmoja mmoja. Hatta balaghu, mpaka kamfikia, asghara radhi'in, kwa mtoto mdogo mwenye kunyonya, fihim, katika wao. Qala, akasema yule mtoto, ya umma, ewe mama, ki'i, ingia, wala tatakaasi, wala usisitesite, fa innaki, kwani wewe, ala alhaqi, uko kwenye haki. Faulkiyat hiya, akatoswa yeye, wa auladuha, na wanaye. Qala, mpokezi wa riwaya hii akasema, watakallama, na waliozungumza, fil mahdin, katika uchanga, arbaatu, ni wanne, wa hum sigharun, na wakiwa wadogo. Hadha, kwanza ni mtoto huyu, wa shahidu Yusufan, na mtoto aliyemtolea ushahidi Nabii Yusuf alayhi salam, wa sahibu Juraij, na mtoto aliyemtolea ushahidi Juraij, wa Isa ibn Maryama, na mwingine ni mtoto wa Maryam. Thumma ata ala qaumin, kisha akapita kwa watu, turdakhu ruusuhum, vinapondwa pondwa vichwa vyao, kullama rudkhatin, kila vinavyopondwa, adat, vinarudi tena, kama kanat, kama vilivyokuwa mwanzo. Wala yafturu anhum, na wala hawapei mapumziko, min dhalika, kwenye adhabu hiyo, shay'un, chochote. Faqala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Jibrilu, ewe malaika Jibril, man haulai, ni wakina nani hawa? Qala, malaika Jibril akasema, haulai alladhina, hawa ni wale ambao tatathakalu ruusuhum, vinakuwa vizito vichwa vyao, anis salati almaktubati, kunako swala za faradhi. Thumma ata ala qaumin, kisha akapita kwa watu, ala akbarihim, mbele yao, rikaun, wanaviraka, wa ala adbarihim, na nyuma yao, rikaun, wanaviraka. Yusrahuna, wanachungwa, kama tusrahu al-ibil wal-ghanam, kama wanavyochungwa ngamia na mbuzi. Wayakuluna dharia, na wanakula miba, wazakuma, na miti michungu. Waradhafa jahannama, na mizoga ya jahannam, wa hijarataha, na mawe yake. Faqala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man haulai, ni wakina nani hawa? Ya Jibrilu, ewe malaika Jibrilu. Qala, malaika Jibrilu akajibu, haulai alladhina, hawa ni wale ambao la yuadduna sadukati amwalihim, hawatekelezi zaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu.
Thumma ata ala qaumin, Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa watu, baina aidihim, mbele yao, lahmun nadiju fi qudurin, kuna nyama iliyoiva iliyo kwenye masufuria, wa lahmun akharu, na nyama nyingine, niun khabithun, mbichi iliyooza. Faj'alu, basi wakawa, yakuluna minan ni'il khabithi, wanakula nyama mbichi iliyooza. Wadauna an-nadhiya tayyiba, na wanaacha kula nyama iliyoiva. Faqala, na akasema Bwana Mtume, ma hadha ya Jibril, ni kitu gani hiki ewe malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadha rajulu, huyu ni mtu, min ummatika, katika umati wako, takunu indahu almar'atu alhalal tayyiba, atakuwa naye mwanamke wa halali mzuri. Fayati imra'atan khabithatan, anamwendea mwanamke mchepuko. Fayabintu indaha, analala kwa mwanamke huyo, hata yusbiha, mpaka anamka asubuhi. Walmar'atu taqumu min indi zawjiha halalan tayyiba, na pia mfano mwanamke analala nje mumewe wa halali mzuri. Fatati rajulan khabithan, anamwendea mwanaume mchepuko. Fatabintu mahu, basi analala pamoja na huyo mwanaume mchepuko, hata tusbiha, mpaka anamka asubuhi. Thumma ata ala khashabatin, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwenye ubao, khashabatin ala tariqi, kwenye ubao ulio njiani. La yamuru biha thawbun, haipiti kwenye ubao huu nguo yeyote, wala shay'un, wala kitu chochote, illa kharaqatuhu, isipokuwa unachanachana. Faqala, akasema Bwana Mtume, ma hadha ya Jibrilu, ni kitu gani hiki ya malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadha mathalu aqwamin min ummatika, huu ni mfano wa watu katika umati wako. Takuduna ala tariqi, wanakaa njiani, fayaqta'unahu, basi wanakata haki zake. Watala, na kasoma aya malaika Jibril, wala taqudu bikulli siratin, na wala msikae kwenye kila njia, tuiduna, mnafanya wadui, watusudduna an sabilillahi, na mnazuia watu kuna kudia Mwenyezi Mungu. Waraa rajulan, na kamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yasbahu, anaogelea, fi naharin min damin, katika mto wa damu, yulqamu alhijaratu, anatupiwa mawe. Faqala, akasema Bwana Mtume, ma hadha ya Jibril, ni kitu gani hiki ya malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadha mathalu akili riba, huu ni mfano wa mwenye kula riba. Thumma ata ala rajulin, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa mtu, qad jamaa, amekusanya, huzmata hatabin, zigo la kuni, la yastatiu, hawezi, hamlaha, hawezi kubeba, wa huwa yazidu alaiha, na yeye anaongeza. Faqala, akasema Bwana Mtume, ma hadha ya Jibril, ni kitu gani hiki malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadha rajulu, huyu ni mtu, min ummatika, katika umati wako, takunu indahu amanatu nasi, itakuwa kwake yeye amana za watu, la yaqdiru, hawezi, ala adaiha, juu ya kuzilipa, wayuridu, na anataka, ayatahammala alaiha, kuongeza juu yake. Wa ta'ala qaumin, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa watu, tuqradu alsinatuhum, zinakatwa ndimi zao, washifahuhum, na midomo yao, bimaqaridha min hadidin, kwa mikasi ya chuma. Kullama qurdati, kila inapokatwa, adat kama kanati, hurejea kama ilivyokuwa mwanzo. La yafturu anhum, hawapei mapumziko kwenye hilo. Faqala, akasema Bwana Mtume, man haulai ya Jibril, ni akina nani hawa e malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, haulai khutabau lfitna, hawa wazungumzaji wa fitna, khutabau ummatka, wazungumzaji wa umma wako. Yaquluna, wanasema, ma la yafaluna, yale wasioyafanya. Wamarra biqaumin, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa watu ambao lahum adfarun min nuhasin, wanazo kucha za shaba, yakhmishuna biha, wanakwangulia kwa kucha hizo, wujuhahum, nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqala, na akasema Bwana Mtume, ma haulai ya Jibril, na kina nani hawa e malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, haulai alladhina, hawa ni wale ambao yakuluna luhuma nnasi, wanakula nyama za watu, wayakauna fi a'radhihim, na wanavunja heshima zao.
Wabainama huwa yasiru, na wakati ambao yeye Mtume rehma na amani ziwe juu yake anaendelea na safari, idh da'ahu da'in, ghafla alimuita muhitaji, an yaminihi, aliye kuliani mwake, ya Muhammadun undhurni as'aluka, ewe Muhammad niangalie ninakuomba. Falam yujibuhu, basi hakumjibu. Faqala, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma hadha ya Jibrilu, ni nani huyo ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, hadha da'i yahudi, huyu ni muhitaji wa Kiyahudi. Amma innaka, ama hakika wewe, lau ajabtahu, lau ungemjibu, tahawadat ummatuka, wangekuwa Mayahudi umma wako. Fabainama, basi wakati ambao huwa yasiru, ye Mtume rehma na amani ziwe juu yake anaendelea na safari, idh da'ahu da'in, ghafla alimuita muhitaji, an shimalihi, aliye kushotoni mwake, ya Muhammad undhurni as'aluka, ewe Muhammad niangalie ninakuomba. Falam yujibu, basi hakumjibu. Faqala, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma hadha ya Jibrilu, ni nani huyo ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, hadha da'i nasara, huyu ni muhitaji wa kinaswara. Amma innaka, ama hakika wewe, lau ajabtahu, lau ungemjibu, latanassarat ummatuka, wangekuwa manaswara umma wako. Wabainama, na wakati ambao huwa yasiru, ye Mtume rehma na amani ziwe juu yake anaendelea na safari, idh ghafla huwa bimraatin, ye Mtume rehma na amani ziwe juu yake huko kwa mwanamke, hasiratin an dhiraiha, aliyevaa utupu kabisa, wa alaiha, na juu ya mwanamke huyo, min kulli zinatin, ana kila pambo, khalaqahu Allahu ta'ala, alilomuumbia Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqalat, basi akasema mwanamke huyo, ya Muhammad undhurni as'aluka, ewe Muhammad niangalie ninakuomba. Falam yaltafti ilaiha, basi Mtume hakumgeukia mwanamke huyo. Faqala, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man hadha ya Jibrilu, ni nani huyo ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, tilka dunia, hiyo ndiyo dunia. Amma innaka, ama hakika wewe, lau ajabtaha, lau ungemjibu, lakhtarat ummatuka, wangechagua, lakhtarat ummatuka, wangechagua umma wako, ad-dunya ala al-akhirati, dunia na wakaacha akhera. Bainama, wakati ambao bainama huwa yasiru, wakati ambao yeye Mtume rehma na amani ziwe juu yake anaendelea na safari, idh ghafla huwa bishaykhin, yeye Mtume rehma na amani ziwe juu yake huko kwa mzee, yaduuhu, anamuita, muntahiyan ani tariqi, akiwa ameinamia njiani, yakulu, anasema, halumma ya Muhammad, njoo ewe Muhammad. Faqala Jibrilu, basi akasema malaika Jibrilu, bal sir ya Muhammad, bali endelea na safari ewe Muhammad. Faqala, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man hadha ya Jibrilu, ni nani huyo ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, hadha aduullahi Iblisu, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi. Arada antamila ilaihi, alitaka uende upande wake. Wasara, na akaendelea na safari Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fa idha huwa, basi tamakie Mtume rehma na amani ziwe juu yake, biajuzin, yuko kwa bibi kizee, ala janibi tariqi, aliye pembezoni mwa njia. Faqalat, basi akasema bibi huyu, ya Muhammad undhurni as'aluka, ewe Muhammad niangalie ninakuomba. Falam yaltafti ilaiha, basi Mtume hakumgeukia bibi huyo. Faqala, basi akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man hadhihi ya Jibrilu, ni nani bibi huyo ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, innahu, hakika si vinginevyo, lam yabqa min umri dunya, haukubakia kwenye umri wa dunia, illa mabakia, isipokuwa ni kiasi kilichobakia, min umri hadhihi alajuzi, kwenye umri wa bibi huyo. Wasara hatta ata madinata Baitil Muqaddas, na akaendelea na safari yeye Mtume rehma na amani ziwe juu yake mpaka akafika kwenye mji wa Baitil Muqaddas. Wadakhalaha, na akaingia kwenye mji huo, mimbabi halyamani, kwenye mlango wake upande wa kulia. Thumma nazala anil buraqi, kisha akateremka kutoka kwa mnyama buraku. Warabatahu bibabil masjidi, na akamfunga kwenye mlango wa msikiti, bilkhilqati lati, kwa kufuli ambalo kanat, lilikuwa, tarbutuhu biha al-anbiya'u, wanamfunga kwa kufuli hilo mitume alayhimus salatu wassalamu, juu yao rehma na amani.
Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, inna Jibrila, hakika malaika Jibrilu, atasakhrata, alikwenda kwenye jabari, fawadaa usbuahu, na akaweka kidole chake, fiha, ndani ya jabari hilo.
Wadakhala almasjida, na akaingia msikitini, mimbabin, kupitia kwenye mlango, tamilu fihi, linaloangaza ndani yake, shamsun, jua, walqamaru, na mwezi. Thumma salla, kisha akaswali, huwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Jibrilu, na malaika Jibrilu, kullu wahidin, kila mmoja aliswali rak'ataini, raka mbili. Falam yalbath, basi hakukaa sana, illa yasiran, isipokuwa muda mfupi, hatta jtamaa annasu, mpaka wakakutanika watu, kathirun, wengi. Faarafa an-nabiyyu an-nabiyina, basi akawajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitume mingi, min bainin qaimin, wapo waliosimama, wa raqi'in, na wapo waliorukuu, wasajidin, na wapo waliosujudu. Thumma adhana muadhdhin, kisha aliadhini mwenye kuadhini, wa uqimati salatu, na ikakimiwa swala, faqamu sufufan, basi wote wakasimama swafu, yantadhiruna, wanamgoja, man, yule ambaye, ya ummuhum, atakayewaongoza. Fa akhadha Jibrilu, akaukamata malaika Jibrilu, biyadihi, mkono wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaddamahu, akamtanguliza ile aswalishe, fasalla bihim, basi akawaswalisha hao rak'ataini, raka mbili. Wa an Ka'b, na katika mapokezi ya sahaba Ka'b, faadhina Jibrilu almalaikata, akawapa ruhusa malaika Jibrilu malaika wengine, wanazarat minas samai, watelemke kutoka mbinguni. Wa hashara Allahu lahu, akamkusanyia Mwenyezi Mungu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamia almursalina, mitume yote, wal anbiyai, na manabii. Fasalla an-nabiyyu, basi akaswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil malaikati, malaika, wal mursalina, na mitume. Falamma nsalafa, basi zama alipomaliza swala, qala Jibrilu, akasema malaika Jibrilu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, atadiri, je unajua, man salla khalfaka, nani wameswali nyuma yako? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, hapana, sijui. Qala Jibrilu, akasema malaika Jibril, kullu nabiyyi, ni kila mtume aliyeswali nyuma yako, ba'atha Allahu, amemtuma Mwenyezi Mungu Ta'ala mtukufu. Thumma athna, kisha akamsifu, kullu nabiyyi, kila nabii, min al-anbiya'i, katika mitume, ala rabbihi, juu ya Mola wake, bithana'in jamili, kwa sifa nzuri. Faqala an-nabiy, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullukum, kila mmoja wenu, athna ala rabbihi, amemsifu Mola wake, wa ana, na mimi, muthnin ala rabbi, ninamsifu Mola wangu. Thumma sharaa, kisha akaanza, yakulu, akasema, alhamdulillahi, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye, arsalani, amenituma, rahmatan, kuwa rehma, lilalamina, kwa viumbe wote, wakafata linnasi, na kwa watu wote, bashiran, mwenye kuwabashiria watu pepo, wa nadhiran, na ndiyo mwenye kuwaonya watu katika moto. Wa anzala alayya alqur'ana, na akateremsha juu yangu Qur'ani, fihi, ndani yake, tibyanu, kuna ubainifu, likulli shay'in, wa kila kitu. Wajaala ummati, na akaufanya umma wangu, khaira ummatin, umma bora, ukhrijat linnasi, uliotolewa kwa watu. Wajaala ummati, na akaufanya umma wangu, wasatan, umma wakati na kati. Wajaala ummati, na akaufanya umma wangu, humul awwaluna, wao ni wa mwanza kuhesabiwa, wal akhiruna, na ndio wa mwisho kuleta duniani. Washaraha li sadri, na akanikunjuria kifua changu, wa wadaa anni, na akaniondolea mimi wizri, mizigo yangu, wa rafa'a li, na akalinyanyua zikri, jina langu. Waja'alani, na akanifanya fatihan, mkumbusho wa pepo, khatiman, mwisho wa mitume. Faqala Ibrahim, amesema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu, juu yake rahma na amani, bihadha, kwa sifa hizi, Faddalakum, amekupiteni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadha an-nabiyyu, na akashikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min al-atasi, na kiu, ashadda ma akhadhahu, zaidi ya vile inavyompata. Fajaahu Jibril, basi akamjia malaika Jibril alayhi salamu juu yake na amani, biinain, na chombo, min khamri, chenye pombe, wa inain, na chombo kingine, min labani, chenye maziwa. Wakhtara labana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Faqala lahu Jibril, akasema yeye malaika Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtarta alfitrata, umechagua kinywaji bora kabisa. Walau sharibta alkhamra, na lau ungelikunywa pombe, la ghawat ummatuka, ungelipotoka umma wako, walam yatba'aka, na wasingekufata, minhum, katika umma wako, illa alqalilu, isipokuwa wachache.
Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, anna al-aniyata, hakika vyombo, kanat thalathatan, vilikuwa ni vitatu. Wathalisu, na chombo cha tatu, fihi maun, kulikuwa na maji ndani yake. Wa anna Jibrila, na kwamba hakika malaika Jibril, qala lahu, alisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau sharibta almaa, lau ungekunywa maji, la gharqat ummatuka, ungeteketea umma wako. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, anna ahada al-aniyati, kwamba hakika ya moja ya vyombo, athalathatin, vitatu, allati, ambavyo uridhat alayhi, alivyoletewa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana fiha, vilikuwemo ndani yake, asalun, asari, badala almai, badala ya maji. Wa annahu, na kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raa, aliwaona, an yasari sakhrati, kushotoni mwa jabari, alhura alaina, wanawake wa peponi. Fasallama alaihinna, basi akawasalimia. Faradadna alaihi salam, naye wakamrejeshea salamu. Wasaalahunna, na akawauliza. Faajabnahu, na wakamjibu, bima, kwa majibu ambayo taqiru bihi alainu, yanatuliza jicho. Thumma utiya bil miraj, kisha ikaletwa ngazi, alladhi, ambayo ta'ruju alayhi, zinapanda kwa ngazi hiyo, arwahu bani adama, roho za wanadamu. Falam tara alkhalaiq, basi hawajapatapo kuona viumbe, ahsana, kitu kizuri, minhu, kupita ngazi hiyo. Lahu, na ngazi hiyo, mirqatun, ina vipandio, min fiddati, vya fedha, wa mirqatun, na vipandio, min dhahabi, vya dhahabu. Wa huwa, na ngazi hiyo, min jannatin firdaus, inatoka katika pepo ya Firdaus. Munadadu, imepambwa, bilu'lu'in, kwa madini. An yaminihi, kuliani mwa ngazi hiyo, malaikatu, kuna malaika. An yasarihi, na kushotoni malaika, na kushotoni ngazi hiyo, malaikatun, kuna malaika. Wasaida huwa, akapanda yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Jibrilu, na Jibril, hatta intahaya, mpaka wakafika, ila babin, katika mlango, min abwabi samai dunya, miongoni mwa milango ya mbingu ya dunia. Yuqalu lahu, unaitwa mlango huo babul hafadhati, mlango wa hifadhi. Fasaida huwa, akapanda yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta intahaya, mpaka akafika, ila babin, katika mlango, min abwabi samai dunya, miongoni mwa milango ya mbingu ya dunia. Yuqalu lahu, unaitwa mlango huo babul hafadhati, mlango wa hifadhi. Wa alaihi, na katika mlango huo, malakun, kuna malaika. Yuqalu lahu, anaitwa malaika huyo Ismailu, Ismail. Wa huwa, na yeye malaika huyo, sahibu samai dunya, ni mlinzi wa mbingu ya dunia. Yaskunu alhawaa, anakaa hewani. Lam yas'ad, hajapanda, ila samain, kwenda mbinguni, qattu, hata kidogo. Walam yahbut, na hajawahi kushuka, ila al-ardhi, ardhini, qattu, hata kidogo. Illa yauma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa siku aliyokufa Mtume, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Wa baina yadaihi, na kati ya mbele yake malaika huyo, 70,000 malakin, kuna malaika 70. Maa kulli malakin, Pamoja kila malaika, jundun, anajeshi, minal malaikati, la malaika, 70,000 malaki, malaika 70,000. Fastaftaha Jibrilu, akaomba kufunguliwa malaika Jibrilu, baba samai, mlango wa mbingu. Qila, pakaulizwa, man hadha, ni nani wewe? Qala, akasema Jibrilu, ni mimi malaika Jibrilu. Qala, pakasema, waman hadha ma'aka, na ni nani huyo uliye pamoja naye? Qala, akasema malaika Jibrilu, Muhammadun, niko pamoja na Muhammad. Qila, pakauliza, waqad ursila ilayhi, je ameshapewa utume? Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, bu'tha ilayhi, je ameshapelekwa kwa utume? Qala, akasema malaika Jibril, naam, ndio. Qila, pakasema, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Hayyahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifatin, na kiongozi huyo. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifati, na kiongozi mwema, wa ni'mal majiu, na majaji mema, jaa, yamekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango wao. Falamma khalaswa, nazama walipoingia, fa idha fiha, kutahamaki ndani ya mbingu hiyo, Adamu alayhi salam, yupo kwa Nabii Adamu juu yake rehma na amani. Wa huwa, na yeye Nabii Adam, abul bashari, ni baba wa watu, kahayatihi, kama umbo lake lile lile, yauma khalaqahu Allahu, siku aliyomuumba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, ala suratihi, juu ya umbo lake. Tu'radu alayhi, hupitishwa kwake yeye, arwahul anbiyai, roho za mitume, wa dhurriyatihi almu'minina, na kizazi chake cha waumini. Fayaqulu, basi anasema, ruhun tayyibatu, roho mzuri, wa nafsun tayyibatu, na nafsi mzuri, ij'aluha, ziwekeni.
Ij'aluha, ziwekeni, fi illiyin, katika pepo ya Illiyin. Thumma tu'radu alayhi, kisha zinapitishwa kwake, arwahun, ruhu, dhurriyatihi, za vizazi vyake, alkufari, za makafiri. Fayaqulu, basi anasema Nabii Adam, ruhun khabithatun, ruhu mbaya, wa nafsun khabithatun, na nafsi chafu. Ij'aluha, ziwekeni, fi sijjinin, katika moto wa sijjin. Waraa an yaminihi, na aliona mtume upande wa kuliani mwake, aswidatan, kundi, wa baban, na mrango, yakhruju minhu, inatoka kwenye mrango huo, rihun tayyibatun, harufu mzuri. Wa an shimalihi, na upande wa kushotoni mwake, aswidatan, kundi, wa baban, na mrango, yakhruju minhu, inatoka kwenye mrango huo, rihun khabithatun, harufu mbaya, muntinatun, yenye kunuka. Fa idha nadhara qibala yaminihi, basi anapoangalia mtume upande wa kuliani mwake, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Wa idha nadhara qibala shimalihi, na anapoangalia mtume upande wa kushotoni mwake, hazina, anahuzunika, wabaka, na analia. Fasallama alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, basi akamsalimia mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faradda alayhi salam, naye Nabii Adam akarudisha salamu. Thumma qala, kisha akasema Nabii Adam, marhaban bil ibni salih, karibu mtoto mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema wala mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, man hadha, ni nani huyu? Ya Jibrilu, ewe malaika Jibrilu. Qala, akasema malaika Jibrilu, hadha abuka Adam, huyu ni baba yako Nabii Adam. Wa hadhihi alaswidatan, na weusi huu nafsu banihi, ni kundi la watoto wake. Fa ahlul yamini, basi watu walio upande wa kuliani wake, minhum, katika hao watoto wake, ahlul jannati, ni watu wa peponi. Wa ahlu shimali, na watu walio upande wa kushotoni mwake, minhum, katika hao watoto wake, ahlun nari, ni watu wa motoni.
Fa idha nadhara qibala yaminihi, basi anapoangalia upande wa kuliani mwake, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Walbabu alladhi, na mlango ambao an yaminihi, ulio kuliani mwake, babul jannati, ni mlango wa peponi. Idha nadhara, anapomwangalia, man yadkhuluhu, yule anayeingia, min dhurriyatihi, katika kizazi chake, dhahika, anacheka, wastabshara, na anafurahi. Walbabu alladhi, na mlango ambao an shimalihi, ulio kushotoni mwake, babu jahannam, ni mlango wa motoni. Idha nadhara, anapomwangalia, man yadkhuluhu, yule anayeingia, min dhurriyatihi, katika kizazi chake, baka, ulia, wahazina, na anahuzunika. Thumma madha hunaihatan, kisha ukapita muda kidogo. Fawajada akili riba, akawakuta wala riba, wa amwali yatama, na wenye kula mali za yatima, wazunatan, na wazinifu, wa ghairahum, na wengineo, ala halatin shani'atin, wako kwenye hali mbaya, binahwi, kwa mfano, ma taqaddama, wa adhabu zilizotangulia, wa ashnaa, na mbaya zaidi. Thumma sa'ida ila samai thaniyatin, kisha wakapanda katika mbingu ya pili. Fastaftah Jibrilun, akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibrilu. Qila, pakaulizwa, man hadha, ni nani wewe? Qala Jibrilun, akasema ni mimi malaika Jibrilu. Qila, pakaulizwa, wa man ma'aka, na upo pamoja na nani? Qala, akasema malaika Jibrilu, Muhammadun, nipo pamoja na Muhammad. Qila, pakaulizwa, awaqad ursila ilaihi, je, amekwisha pewa utume? Qala, akasema malaika Jibrilu, naam, ndiyo. Qila, pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Hayahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifatin, na khalifa huyo. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifatin, na khalifa mwema, wa ni'mal maji'u jaa, na ujio mwema umekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango. Falamma khalaswa, basi zama walipoingia, idh ghafla huwa, yeye mtume, bibnail khalatin, yupo kwa ndugu wa dada wawili, Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakaria, na Yahya ibn Zakaria. Shabibu ahadihima, anafanana mmoja wao, biswahibihi, kwa mwenzie, bithiyabihima, kwa nguo zao, wa maahuma, na pamoja nao hao wawili, nafarun, kuna kundi, min qaumihima, la watu wao. Wa idha Isa, na tamaki nabii Isa ukimtazama, ja'dun marbu'un, ni mrefu wa milaba, yamilu ila alhumratin, anakaribia kwenye wekundu, walbayadhin, na weupe, sibtu rasin, ana kichwa kikubwa, kaannama, kana kwamba yeye Nabii Isa, kharaja, ametoka, min dimasin, bafuni, ai maana yake hamamin, bafu. Shibhuhu, mfanano wake, biurwatin ibni Mas'udi Thaqafiyin, anasema bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, anafanana na sahaba anayeitwa Urwatin ibni Mas'udi Thaqafiyin. Fasallama alayhima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akawatolea salamu bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Faradda alayhi salam, nao wakamrudishia juu yake salam. Thumma qala, kisha wakasema, marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wan nabii salih, na mtume mwema, wadaa lahu bikhairin, na wakamwombea dua ya kheri.
Ila samai Thumma saida ila thamai thalithati, kisha wakapanda hadi kwenye mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibrilu, basi akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibrilu. Qila, pakaulizwa, wa man hadha, na nani wewe? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Jibrilu. Qila, pakaulizwa tena, wa man maka, na uko pamoja na nani? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Muhammadun, niko pamoja na Muhammad. Qila, pakaulizwa tena, awaqad ursila ilaihi, je, amekwisha pewa utume? Qala, akajibu malaika Jibril, naam, ndiyo. Qila, pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Hayyahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifatin, na kiongozi. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifati, na kiongozi mwema, wa ni'mal majiu, na majaji mema, jaa, yamekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango. Falamma khalaswa, basi zama walipoingia, idha huwa, tamaki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, bi Yusufa, yupo kwa Nabii Yusufu, wa maahu, na pamoja naye huyo Nabii Yusufu, nafarun, kuna kundi, min qaumihi, la watu wake. Fasallama alaihi, basi akamtolea salamu. Farada alaihi salam, naye Nabii Yusufu akarejesha salamu. Thumma qala, kisha akasema Nabii Yusuf, marhaban bil akhi salihi, karibu ndugu mwema, wa nabii salihi, na mtume mwema, wa daalahu bikhairi, na kamwombea yeye dua ya kheri. Wa idha huwa, na tamaki yeye Nabii Yusufu, kad utu ya shatrul husni, amepewa nusu ya uzuri. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, ahsana, ni mzuri mno huyo Nabii Yusufu, ma wa vile ambavyo khalaqa Allahu, alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Qad faddala an-nasa, hakika amewapita watu, bilhusni, kwa uzuri. Kal kamar, uzuri huo ni kama mwezi, lailatal badri, usiku wa mwezi mpevu, ala sairil qawakibi, juu ya sayari zingine. Qala, kauliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hadha ya Jibrilu, na nani huyu ewe Jibrilu? Qala, akajibu malaika Jibrilu, akhuka, ndugu yako Yusufa, Nabii Yusufu. Thumma suida ila samai rabi'ati, kisha akapanda hadi kwenye mbingu ya nne. Fastaftaha Jibrilu, akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibrilu. Qila, pakaulizwa, wa man hadha, nani wewe? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Jibrilu, ni mimi Jibrilu. Qila, pakaulizwa tena, wa man maka, na uko pamoja na nani? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nipo pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, pakaulizwa tena, awaqad ursila ilaihi, je, amekwisha pewa utume? Qala, akajibu malaika Jibrilu, naam, ndiyo. Qila, pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Fanema al-akhu hayyahu Allahu, basi ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifati, na kiongozi. Fanema al-akhu, basi ndugu mwema, wa ni'ma al-khalifatu, na kiongozi mwema. Fa ni'ma al-maji'u, na majaji mema, jaa, yamekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango. Falamma khalafa, basi zama walipoingia, idha huwa bi Idrisa, tamaki yeye mtume yupo kwa Nabii Idrisa. Kad rafa'ahu Allahu, hakika amemnyanyua Nabii Idrisa, amemnyanyua Mwenyezi Mungu Nabii Idrisa makana na alia, daraja ya juu. Fasallama alayhi, basi akamtolea salamu. Faradda alayhi salamu, naye Nabii Idrisa akarejesha salamu. Thumma qala, kisha akasema Nabii Idrisa, marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Thumma daa lahu bikhairi, kisha akamwombea yeye dua ya kheri. Thumma saida ila thamai alkhamisati, kisha akapanda hadi kwenye mbingu ya tano. Fastaftaha Jibrilu, akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibrilu. Qila, pakaulizwa, wa man hadha, na nani wewe? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Jibrilu, ni mimi Jibrilu. Qila, pakaulizwa tena, wa man maka, na uko pamoja na nani? Qala, akajibu malaika Jibrilu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nipo pamoja na Muhammad.
Qila, pakaulizwa tena, aw qad ursila ilaihi, je amekwisha pewa utume? Qala, akajibu malaika Jibrilu, naam, ndiyo. Qila, pakasemwa marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Hayyahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifatin, na kiongozi huyo. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifatin, na kiongozi mwema, wa ni'mal majiu, na majaji mema, jaa, yamekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango. Falamma khalasa, basi zama walipoingia, fa idha huwa, basi tamaki yeye mtume, biharun, yupo kwa Nabii Harun. Wa nisfu lihiyatihi, na nusu ya ndevu zake huyo Nabii Haruna, baudhaun, ni nyeupe, wa nisfuha, na nusu nyingine, saudaun, ni nyeusi. Takadu, zinakaribia ndevu hizo, tadhribuhu, kufika, ila suratihi, katika kitovu chake, minturiha, kutokana na urefu wake.
Wa haulahu, na pembezoni wake Nabii Harun, kaumun, kuna watu Bani Israila, Mayahudi. Wa huwa, na yeye Nabii Harun, yakusu alaihim, anatolea habari juu yao. Fasallama nabii sallallahu alaihi wasallama, akatolea salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faradda alaihi salam, na Nabii Harun naye akarudisha salamu. Thumma qala, kisha akasema, marhaban bihi, karibu, marhaban bihi, karibu ndugu mwema, marhaban bil akhi salihi, karibu ndugu mwema, wan nabii salihi, na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khairi, kisha akamwombea dua ya khairi. Fakala, akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man hadha ya Jibril, ni nani huyo malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadha ar-rajulu almuhabbabu fi qaumihi, huyu ni mtu mwenye kupendwa kwa watu wake. Harun ibn Imran, huyu ni Nabii Harun. Thumma kisha saida ila samai sadisati, wakapanda mpaka mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril, akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibril. Kila pakasemwa, waman hadha, ni nani wewe? Qala, akasema malaika Jibril, Jibrilun, mima malaika Jibril. Kila pakasemwa tena, waman maaka, na uko pamoja na nani? Qala, akasema Muhammadun, nipo na Muhammad. Kila pakasemwa, awalakad ursila ilaihi, je kashapewa utume? Qala, akasema malaika Jibril, naam, ndio. Kila pakasemwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibuni. Hayahu Allahu, ampe uhai Mwenyezi Mungu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifati, na kiongozi huyo. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifati, na kiongozi mwema, wa ni'mal majiu jaa, na majaji mema yamekuja. Fafutiha lahuma, basi wakafunguliwa mlango. Fajaala yamuru, basi ikawa anapita, bin nabii, kwa mtume mmoja, wa nabiyina, na mitume wengi, maahum rahtu, pamoja wao wana kundi dogo. Wanabii anapita kwa mtume mmoja, wanabiyina anapita kwa mitume wengi, maahumul qaumu, wana wao kundi la watu kubwa, wana wao kundi la watu wengi. Wanabii anapita kwa mtume mmoja, wanabiyina anapita kwa mitume wengi, laisa maahum ahadun, hawana wao yeyote. Thumma marra bisawadin adhimin, kisha akapita kwenye kundi kubwa, sadda al-ufka, lililojaa uwandani. Qala, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hadha aljamu, likundi la nani hili? Kila pakasemwa Musa, huyu ni Nabii Musa, wa kaumuhu, na watu wake. Walakin, akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakin irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako. Fa idha huwa bisawadin adhimin, tahamaki alikutana kundi kubwa la watu, min dal janibi, upande huu, wa min dal janibi, na upande huu. Kila lahu, akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haulai ummatuka, hawa wote ni umma wako. Wasiwa haulai, na wasiokuwa hawa, 70,000, watu 70,000, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, bighairi hisabi, bila ya kuhesabiwa. Allahumma ja'alna minhum. Falamma khalasa, basi pindi walipoingia, fa idha huwa bi Musa, tahamaki alikutana na Nabii Musa alayhi salam ibn Imran.
Rajulun, Nabii Musa ni mtu, Adamu ni mwanadamu, tiwalu ni mrefu, kaannahu, kana kwamba yeye Nabii Musa, min rijali shanuata, watu wa Banu Shanua, kathira sha'ri, mwenye nywele nyingi, lau kana alaihi, lau ilikuwa juu yake, kamiswani, amevaa kanzu mbili, lanafadha sha'ruhu, zingepenywa nywele zake, dunahuma, kwenye hizo kanzu mbili. Fasallama nabii sallallahu alaihi wasallama, akamtolea salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faradda alaihi salama, Nabii Musa naye karudisha salamu. Thumma kala, kisha akasema Nabii Musa, marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wan nabii salih, na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khairi, kisha akamwombea dua ya khairi. Wakala, akasema Nabii Musa, yazumu nnasu, wanadai watu, anni, mimi, akramu bani adama, ni mbora katika kizazi cha Nabii Adamu, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, min hadha, kuliko huyu. Bal huwa akram, bali huyu ni mbora, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, minni, kuliko mimi. Falamma jawazahu nabiyu sallallahu alaihi wasallama, zama alipompita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baka, alilia Nabii Musa. Fakila, akaulizwa, ma yabkika, ni nini kinachokuuliza Nabii Musa? Kala, akasema Nabii Musa, abki, ninalia, lianna ghulama, kwa sababu ya kijana, bu'itha min ba'di, aliyepewa utume baada yangu mimi, yadkhulul jannata, wanaingia peponi, min ummatihi, na umma wake, aktharu, wengi, mimman yadkhulul jannata, kuliko wale watakaoingia peponi, min ummati, katika umma wangu. Yazamu banu Israila, wanadai Mayahudi, anni, mimi, akramu, ni mbora, bani Adama, katika kizazi cha Nabii Adam, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha rajulu, na huyu mtu, min bani Adama, ni katika kizazi cha Nabii Adam, khalafani fi dunia, amenifuatia mimi duniani, wa ana fi ukhra, na mimi niko akhira. Falau annahu, lau alikuwa huyu, fi nafsihi, peke yake, lam ubali, nisingejali, walakin, lakin, maahu ummatuhu, anaingia peponi pamoja na ummati wake.
Thumma su'ida, kisha akapanda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila samai sabi'ati, kwenye mbingu ya saba. Fastaftaha Jibril, akaomba kufunguliwa mlango malaika Jibril. Qila, pakaulizwa, man hadha, ni nani wewe? Qala, akasema Jibrilu, mimi ni malaika Jibril. Qila, pakaulizwa tena, wa man ma'aka, na uko pamoja na nani? Qala, akasema malaika Jibril, Muhammadun, niko pamoja na Muhammad. Qila, pakaulizwa tena, awaqad ursila ilaihi, je, ameshakwisha pewa utume? Qala, akasema malaika Jibril, naam, ndiyo. Qila, pakaulizwa, marhaban bihi, karibu naye, wa ahlan, na karibu, min akhi, ndugu huyo, wa min khalifatin, na khalifa. Fa ni'mal akhu, basi ndugu mwema, wa ni'mal khalifatu, na khalifa mwema, wa ni'mal maji'u jaa, na ujaji mwema umekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa mlango. Falamma khalasa, basi zama walipoingia, fa idha nabiyu, tahamaki bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bi Ibrahima, yupo kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, juu yake rehma na amani, jalisu inda babil jannati, ameketi kwenye mlango wa pepo, ala kursiyi min dhahabi, kwenye kiti cha dhahabu, musnidu dhaharahu, mwenye kuegemeza mgongo wake, ila albaiti alma'muri, kwenye msikiti wa Baiti alma'mur. Ma'ahu nafarun, pamoja naye kuna kundi, min qaumihi, ya watu wake. Fasallama alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akamtolea salamu bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Faradda alayhi salam, basi Nabii Ibrahim akamrejeshea salamu. Waqala, na akasema Nabii Ibrahim, marhaban bil ibni salih, karibu mtoto mwema, wan nabii salih, na mtume mwema. Thumma qala, kisha akasema Nabii Ibrahim, mur ummataka, waamrishe umma wako, faltukthiru, wakithirishe, wafanye wingi, min khirasil jannati, kupanda mazao peponi. Fa inna turbataha tayyibatun, Kwani hakika mchanga wake ni mzuri, wa ardhaha wasi'atun, na ardhi yake ni pana. Faqala, akasema Bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, wama khirasul jannati, na ni yapi hayo mazao ya peponi? Qala, akasema Nabii Ibrahim, ni kusema la haula wala hapana hila wala quwwata wala nguvu illa isipokuwa billahi al-aliyyil azim, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mkubwa. Wa fi riwayatin, na kwenye mapokezi mengine, iqra ummataka, wasomee umma wako, minni salama, kutoka kwangu mimi salamu. Wa akhbirhum, na uambie, anna aljannata tayyibatu turbati, kwamba pepo una mchanga mzuri, adhbatul mai, na ina maji matamu. Wa anna khirasaha, na hakika mazao yake ni kusema subhanallahi, ametakasika Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi, na kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, wala ilaha illa Allah, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wallahu akbar, Mungu ni mkubwa. Wa indahu, na kwake yeye Nabii Ibrahim, qaumun, kuna watu, julusun, wamekaa, bidhul wujuhi, wenye nyuso nyeupe, amthala alqaratisi, mfano wa makaratasi. Wa qaumun, na kuna watu wengine, fi alwanihim shay'un, kwenye rangi zao kuna madoa. Faqama haulai alladhina, wakasimama hawa ambao fi alwanihim shay'un, kwenye rangi zao kuna madoa. Fadakhalu naharan, wakaingia kwenye mto. Fakhtasalu fihi, wakaoga ndani yake. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay'un, na hakika zimetakasika kwenye rangi zao madoa kidogo. Thumma dakhalu naharan, kisha wakaingia kwenye mto mwingine. Fakhtasalu fihi, wakaoga ndani yake. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay'un, na hakika imetakasika kwenye rangi zao madoa kidogo. Thumma dakhalu naharan thalitha, kisha wakaingia kwenye mto wa tatu. Fakhtasalu fihi, wakaoga ndani yake. Waqad khalasat alwanuhum, na hakika zimeswafika kabisa rangi zao. Fasarat mithla anwani ashabihim, na zikawa kama rangi za wenzao. Fajau, wakaja. Fajalasu, wakakaa, ila ashabihim, kwa wenzao. Faqala, kisha akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Jibrilu, ewe malaika Jibril, man haulai albidhul wujuhi, ni kina nani hao wenye nyuso nyeupe? Wa man haulai alladhina, na ni kina nani hao ambao fi alwanihim shay'un, kwenye rangi zao kuna madoa. Wama hadhihi alanharu, na ni mito gani hii, allati, ambayo dakhaluha, waloingia, fakhtasalu fiha, wakaoga ndani yake. Faqala, akasema malaika Jibril, amma haulai albidhul wujuhu, ama hawa wenye nyuso nyeupe, faqaumun, watu ambao lam yalbisu imanahum, hawakuchanganya imani zao, bidhulmin, na dhuluma yoyote. Wa amma haulai alladhina, na ama hawa ambao fi alwanihim shay'un, kwenye rangi zao kuna madoa, faqaumun, watu ambao khalatu amalan saliha, wamechanganya matendo mema, wa akharu, na mengine sayia, ni maovu. Fatabu, wakatubia, fataba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu akawakubalia toba zao.
Amma hadhihi al-anharu, ama hii mito, fa awwaluha, basi mto wa kwanza, rahmatullahi, unaitwa rehma za Mwenyezi Mungu. Wa thani, na mto wa pili, ni'matullahi, unaitwa neema za Mwenyezi Mungu. Wa thalithu, na mto wa tatu unaitwa saqahum rabbuhum, ameonyesha Mola wao, sharaban tahuran, kinywaji kitakatifu. Waqila lahu, na akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha makanuka, hii ni sehemu yako, wa makanu ummatuka, na ni sehemu ya umma wako. Wa idha huwa, na tahamaki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, bi ummatihi, anaona yupo kwenye umma wake, shaturaini, pande mbili. Shaturun, kuna nusu ya watu wake, alaihim thiyabun, wanazo nguo, Kaannaha alqaratisu, weupe wake kama karatasi. Washatrun, na nusu nyingine, alaihim thiyabun rumdun, wana nguo za kijivu. Fadakhala albaita almamur, basi akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika msikiti huo wa Bait Mamur. Wadakhala mahu, na wakaingia pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhina, ambao alaihim thiyabu albidhu, wenye nguo nyeupe. Wahujiba alakharuna, na wakazuia wale wengine, alladhina, ambao alaihim thiyabu ramadu, wenye nguo za kijivu. Wahum, na hali ya kuwa wao, ala khairin, wapo kwenye khairi. Fasalla, basi akaswali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika msikiti huo Bait Mamur. Wa man maahu, na walio pamoja naye, minal mu'minina, katika waumini, fil baiti al-ma'mur, katika msikiti huo Bait Mamur. Wa idha huwa, na tahamaki msikiti huo Bait Mamur, yadkhuluhu, wanaingia humo, kula yaumin, kila siku, 70,000 malakin, wanaingia malaika 70,000. La yauduna ilaihi, hawarudi kwenye msikiti huo, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Wa annahu, na tahamaki msikiti huo, bihidha'il kaabati, uko sawa sawa na Kaaba. Lau kharra, lau lingelidondoka, minhu, kutoka kwenye msikiti huo Bait Mamur, hajarun, jiwe, la kharra alaiha, lingelidondoka kwenye Kaaba. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, annahu, kwamba yeye Mtume, uridhat alayhi al-aniyatu thalathatu, aliletewa vyombo vitatu, almutaqaddimatu, vilivyotangulia. Fa akhadha labana, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua maziwa. Fasawaba Jibrilu, basi akapongeza malaika Jibrilu, filahu, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kuchagua maziwa. Kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Waqala, na kasema malaika Jibrilu, kama fi riwayati, kama ilivyotangulia katika riwaya nyingine, hadhihi alfitratu, hili umbile, allati, ambalo, anta alaiha, wewe umeumbio hilo, wa ummatuka, na umma wako. Thumma rufia, kisha akanyanyuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila sidratil muntaha, mpaka kwenye mkunazi wa mwisho. Wa ilaiha, na kwenye mkunazi huo, yantahi, yanaishia, ma yale ambayo, yaruju, yanayopanda, min al-ardhi, kutoka ardhini. Fayaqbadhu minha, basi yanapokewa hapo. Wa ilaiha, na kwenye mkunazi huo, yantahi, yanaishia, ma yale ambayo, yahbitu, yanayoshuka, min fawqin, kutoka juu. Fayuqbadhu minha, basi yanapokewa hapo. Wa idha hiya, natahamaki mkunazi huo, shajaratun, ni mti, yakhruju min asliha, inatoka kwenye shina lake, anharun, mito, min ma'in, ya maji, ghairi asin, yasiyochafuka. Wa anharun, na kuna mito mingine, min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar ta'muhu, haibadiliki ladha yake. Wa anharun, na kuna mito mingine, min khamrin, ya pombe, ladhatin, ladha yake, lisharibina, kwa wanywaji. Wa anharu, na kuna mito mingine, min asalin, ya asali, musaffa, iliyosafishwa. Yasiru rakibu, atatembea mtu aliyepanda kipando, fi dhilliha, kwenye kivuli chake cha mti huo mkunazi, 70 aman, miaka 70. La yaqtauha, hakimalizi kivuli chake. Wa idha nabquha, na tahamaki matunda yake, mithla qilalin hajarin, ni mfano wa makulateni wa mji wa Hajar. Wa idha waraqaha, na tahamaki majani yake, kaadhani lfialati, kama masikio ya tembo. Takadu alwaraqatu, litakaribia jani moja la mkunazi, tughatti hadhihi ummata, kufunika umma huu. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, alwaraqatu, jani moja, minha, katika mkunazi huo, tadhillu alkhalaiqa, linawapa kivuli viumbe, ala kulli waraqatin, kwenye kila jani moja, fiha, kwenye mkunazi huo, malakun, kuna malaika. Faghashaha alwanun, basi akafunikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na rangi, la yadri ma hiya, hazijui ni rangi gani hizo. Falamma ghashaha, basi zama zilivyomfunika yeye, min amri llahi, kutoka amri kwa Mwenyezi Mungu, ma ghashaha, vile vilivyomfunika, taghayyarat, zikawa zinabadilika. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, tahawalat, zile rangi zikabadilika, yakutan, kwa madini ya yakuti, wa zabarjada, na madini ya zabarjada. Falamma yastati'u ahadan, basi hawezi mtu yoyote, ayanataha, kuelezea, min husniha, kutokana na uzuri wake.
Fiha, kwenye mkunazi huo, firashun, kuna vipepeo, min dhahabin, wa dhahabu. Wa idha fi asliha, na tahamaki shinani mwake, arba'atu anharun, kuna mito minne. Naharani, kuna mito miwili, batinani, ipo ndani. Wa naharani, na kuna mito miwili, dhahirani, ipo nje.
Fanaharani ni mito miwili, fil jannati, iliyopo peponi. Wa amma dhahirani, na amma mito miwili ya nje, fanailu wal furati, ni mto Naili pamoja na mto Furati. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, annahu, kwamba yeye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, raa Jibrila inda sidrati, alimuona malaika Jibrilu kwenye mti huo wa mkunazi. Walahu, na nazo malaika Jibrilu, situmiati janahin, mbawa 600. Kullu janahin minha, kila ubawa mmoja katika mbawa hizo, qad sadda al-ufuqa, linaenea uwandani. Yatanatharu, kupukutika, min ajnihatihi, toka kwenye mbawa zake, atahawilu durru wal yaqutu, madini ya duru na yakuti, mimma, kwa idadi ambayo, la ya'lamuhu, hazijui, illa Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma akhadha ala al-kauthari, kisha akachukua njia ya mto Kauthar, hatta dakhala aljannata, mpaka akaingia peponi. Fa idha fiha, tahamaki humu ndani ya pepo, ma, mna vitu ambavyo, la ainun ra'at, hakuna jicho lililoona, wala udhunun sami'at, wala sikio lolote lililosikia, wala khatara, wala mawazo, ala qalbi basharin, kwenye moyo wa mtu. Faraa ala babiha, basi aliona bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mlango wake, maktubun, pameandikwa, as-sadaqatu, sadaka moja, biashri amthaliha, kwa malipo 10 mfano wake. Walqardhu, na mkopo, bi 18, kwa malipo 18. Faqala, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Jibrilu, e malaika Jibrilu, ma balu alqardhu, una nini mkopo, afdalu, bora zaidi, mina sadaqati, kuliko sadaka. Qala, akasema malaika Jibrilu, lianna saila, kwa sababu muombaji, yasalu, anaomba, wa indahu shay'un, na anacho kitu. Walmustaqridu, na mwenye kukopa, la yastaqridu, hakopi, illa min hajatin, isipokuwa anayo shida. Fasara, basi akaendelea na safari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha huwa, tahamaki yeye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi anharin, yupo kwenye mito, min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar ta'amuhu, haibadiliki ladha yake, wa anharin, na mito, min khamrin, ya pombe, ladhatin, yenye ladha, lisharibina, kwa mnywaji. Wa anharin, alipita pia kwenye mito, min asalin, ya asali, musaffa, iliyosafishwa. Wa idha fiha, na tahamaki ndani ya mto huo wa Kauthar, yanabidhu lu'lu'in, kuna mitungi ya lulu. Wa idha rummanuha, na tahamaki makomamanga yake, kadillai, kama ndoo kubwa. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, fa idha rummanu, tahamaki hayo makomamanga yake, kaannahu, kana kwamba hayo makomamanga, juludul ibli almuqtabati, kama ngozi za ngamia wakubwa. Wa idha bitairiha, na tahamaki ndege wake, kalbukhati, kama tembo. Faqala, basi akasema Abu Bakarin, sahaba Abu Bakari, ya Rasulullahi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, innaha, hakika ndege hao, la naimatun, ni wazuri. Qala, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaltuha, kuwala ndege hao, an'ama minha, ni bora mno. Wa inni, na hakika mimi, la arju, ninataraji, antakula minha, wewe utawala ndege hao. Waraa nahra al-Kauthari, na aliona bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mto wa Kauthar, ala hafataihi, pembezoni mwake, qibabu darri almujawwaf, kuna makuba ya duru iliyokauka. Wa idha tinuhu misku adfarin, na tahamaki mchanga wake una miski mbichi. Thumma uridat alayhi an-naru, kisha akapitishwa motoni. Fa idha fiha, tahamaki humo ndani ya moto, ghadabullahi, mna ghadhabu za Mwenyezi Mungu, wa zajruhu, na makemeo yake, wa nikmatuhu, na adhabu zake. Lau turiha fiha, lau lingelitupwa kwenye moto huo, alhijaratu, jiwe, walhadidu, na chuma, La akalatha, basi ungelivila vitu hivyo. Fa idha fiha, na tahamaki ndani ya moto huo, qaumun, mna watu, yakuluna aljifa, wanaokula mizoga. Faqala, basi akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man haulai ya Jibrilu, ni akina nani hawa ewe malaika Jibrilu? Qala, akasema malaika Jibrilu, haulai alladhina, hawa ni wale ambao yakuluna luhuma nnasi, wanaokula nyama za watu. Waraa malikan, na alimuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama malaika aitwaye Malik, khazina nari, mlinzi wa moto. Fa idha huwa, tahamaki yeye huyo Maliki, rajulun abisun, ni mtu kisirani, yu'rafu alghadabu, inaonekana hasira, fi wajhihi, kwenye uso wake. Fabadaahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, basi akamwanza Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, bisalami, kwa kumtolea salamu. Thumma ughliqat an-naru, kisha ukafungwa moto, dunahu, nyuma yake. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha, kisha akanyanyuliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka kwenye mkunazi wa mwisho. Faghashiyatuhu sahabatun, kikamfunika yeye kiwingu. Fiha, ndani yake kiwingu hicho, min kulli launin, kuna kila rangi. Fataakhara Jibrilu, hapo akarudi nyuma malaika Jibrilu. Thumma urija bihi sallallahu alayhi wasallam limustawa, kisha akapandishwa Bwana Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani mpaka kwenye sehemu iitwayo Mustawa. Samia fihi, alisikia ndani ya sehemu hiyo swarifa al-aqlami, chakato za kalamu. Waraa rajulan, na akamuona mtu mughayyaban, aliyezamishwa, fi nuri al-arshi, kwenye nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hadha, nani huyu? Amalakun, ni malaika? Qila, pakasemwa la, hapana, sio malaika huyo. Qala, akasema tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anabiyun, ni mtume huyu? Qila, pakasemwa la, hapana, sio mtume. Qala, akasema tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man huwa, nani huyu? Qila, pakasemwa hadha rajulun, huyo ni mtu.
Qila, pakasemwa hadha rajulun, huyu ni mtu ambaye kana fi dunya, alikuwa katika dunia, lisanuhu, ulimi wake, ratbun, mtepe mtepe, bidhikri llahi taala, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa qalbuhu, na moyo wake, muallaqun bilmasajidi, umetundikwa misikitini. Walam yastasabba walidaihi, na hakupata kuwatukanisha wazazi wake, qattun, hata kidogo. Faraa rabbahu taala, basi hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Mola wake mtukufu. Fakharra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajidan, basi hapo akapomoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kusujudu. Wakallamahu rabbuhu, na akazungumza naye Mola wake, inda dhalika, kwenye eneo hilo. Faqala lahu, basi akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, labbaika ya Rabbi, nimekuitikia ewe Mola wangu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, sal, omba. Faqala, basi akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, ittakhadta Ibrahima, umemfanya Nabii Ibrahim khalila, kuwa kipenzi chako. Wa a'taitahu, na umempa Nabii Ibrahim mulkan adhima, ufalme mkubwa. Wakallamta Musa, na umezungumza naye Nabii Musa taklima, mazungumzo maalum. Wa a'taita Dauda, na umempa Nabii Daud mulkan adhima, ufalme mkubwa. Wa alanta lahu alhadida, na ukamlainishia yeye chuma. Wasakharta lahu aljibala, na ukamdhalilishia yeye milima. Wa a'taita Sulaimana, na ukampa Nabii Suleiman mulkan adhima, ufalme mkubwa. Wasakharta lahu aljinna wal insa, na ukamdhalilishia yeye majini na watu, washayatina, na mashaitani. Wasakharta lahu riyaha, na ukamdhalilishia yeye upepo. Wa a'taitahu, na ukampa Nabii Suleiman mulkan adhima, ufalme mkubwa. La yanbaghi li ahadin, haumpasi yoyote kuwa nao, min ba'dihi, baada yake.
Wa'allamta Isa, na ukamfundisha Nabii Isa at-Taurata, Taurat, wal Injila, na Injili. Waja'altahu, na ukamfanya Nabii Isa yuberi'u al-akmaha, anaponya vipofu, wal abrasa, na wenye mbaranga. Wa yuhyi al-mauta, na ukamfanya Nabii Isa anafufua wafu, biidhnika, kwa idhni yako. Wa a'idtahu, na ukamlinda yeye, wa ummahu, na mama yake, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Falam yakun lishaitani alayhima sabila, basi hakuwa nayo shaitani kwa wawili hao njia ya kuingia. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, basi hapa kasema Mwenyezi Mungu takasifu ni wake na utukufu, qad ittakhadtuka habiba, hakika mimi nimekufanya wewe habibu wangu. Qala rawi, amesema mpokezi wa riwaya, wa huwa maktubun, na kauli hii imeandikwa fi Taurati, kwenye Taurati, Habibullah, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Habibullah. Wa arsaltuka, na nimekutuma wewe, linnasi kafatan, kwa watu wote, bashiran, uwe mwenye kuwabashiria watu pepo, wa nadhira, na uwe mwenye kuonya watu kuhusu moto. Wa sharahtu laka sadraka, na nikakukunjulia kifua chako. Wa wada'tu anka wizraka, na nimeondoa mizigo yako. Wa rafa'tu laka dhikraka, na nimelinyanyua jina lako. La udhkaru, sitajwi, illa dhukirta ma'i, isipokuwa unatajwa wewe pamoja nami. Waja'altu ummataka, na nimeujalia umma wako, na nimeufanya umma wako, khaira ummatin, kuwa umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu. Waja'altu ummataka, na nimeufanya umma wako, ummatan wasata, umma wa kati na kati. Waja'altu ummataka, na nimeufanya umma wako, humul awwaluna, wao ndio wa mwanzo kuhesabiwa, wa humul akhiruna, na wao ndio wa mwisho kuletwa duniani. Waja'altu ummataka, na nimeujalia umma wako, la tajuzu lahumul khutbata, haifai kwa wao khutba yoyote, hatta yashhadu, mpaka washuhudie, annaka, kwamba hakika yako wewe, abedi, ni mja wangu, wa rasuli, na mtume wangu. Waja'altu min ummatika, na nimejalia kwenye umma wako, aqwaman, kwamba kuna watu, qulubuhum, nyoyo zao, anajiluhum, ndiyo misahafu yao. Waja'altuka, na nimekujalia wewe na nimekufanya wewe, awwala nabiyin, ndiyo wa mwanzo wa mitume, khalqan, kuumbwa, wa akhirahum, na wa mwisho wao, ba'than, kuletwa kupewa utume, wa awwalahum, na ni wa mwanzo wao, yuqla lahu, atakaye hukumiwa. Wa a'taituka, na nimekupa wewe, sab'an min almathani, sifa saba, la u'tiha, sijapatapo kumpa, nabiyan, nabii yoyote, kablaka, kabla yako. Wa a'taituka, na nimekupa wewe, khawatima surati al-Baqara, aya za mwishoni mwishoni katika surati al-Baqara. Lam u'tiha, sijapatapo kumpa. Wa a'taituka, na nimekupa wewe, khawatima surati al-Baqara, aya za mwishoni mwishoni katika surati al-Baqara, min kanzi tahta al-arshi, kutoka kwenye khazina chini ya arshi. Lam u'tiha, sijapatapo kumpa, nabiya, nabii yoyote, kablaka, kabla yako. Wa a'taituka, na nimekupa wewe, al-kauthara, mto wa Kauthar. Wa a'taituka, na nimekupa wewe, thamaniyata ashumin, mishale minane uitumie, alislama, uislam, walhijrata, na kuhama, waljihada, na jihadi, wasidqa, na ukweli, wasoma ramadhana, na kufunga Ramadhan, walamra bilma'rufi, na kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukataza mabaya. Wa inni, na hakika mimi, yauma khalaqtu samawati wal arda, siku niliomba mbingu na ardhi, faradtu alaika, nimefaradhisha juu yako, wa ala ummatika, na juu ya ummati wako, 50 sala, sala 50. Faqum, basi mama kidete, biha, kwa kuzitekeleza hizo swala 50, anta, wewe, wa ummatuka, na ummati wako.
Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, utiya Rasulullahi, alipokea mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, as-salawatul khamsu,
Wa khawatimu suratil Baqara, na mwishoni mwishoni na aya za mwisho mwisho za suratul Baqara. Wa ghufira man, na amesamehewa yule ambaye lam yushriki billahi, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, min ummatika, katika umma wako, shay'an, hakumshirikisha na chochote, na atasamehewa almukhamatin, madhambi makubwa makubwa. Thumma njalat anhu sahabatu, kisha kikamfunika kiwingu. Wa akhadha biyadihi Jibril, akashika akakamata mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril. Fansarafa sari'an, na akaondoka haraka. Faata ala Ibrahima, basi akapita kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, juu yake rehma na amani. Falam yakun shay'an, na hakusema chochote. Thumma ata ala Musa, kisha akapita kwa Nabii Musa alayhi salam. Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, wa ni'ma sahib, na urafiki mwema, kana lakum, ulikuwa kwenu. Faqala, akasema Nabii Musa, ma sana'ta ya Muhammadun, umefanya nini ewe Mtume Muhammad? Ma faradha rabbuka, nini amefaradhisha Mola wako, alaika, juu yako, wa ala ummatika, na juu ya umma wako. Qala, Mtume akasema, faradha alayya, amefaradhisha juu langu, wa ala ummati, na kwa umma wangu, 50 salatan, sala 50, kulla yaumin wa lailatin, kila mchana na usiku. Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, irji' ila rabbika, rudi kwa Mola wako, fas'alhu takhfifa, na ukamuombe akupunguzie, anka, wewe, wa an ummatika, na kwa umma wako. Fa inna ummataka, kwani hakika umma wako, la tutiku dhalika, hawaziwezi hizo swala 50. Fa inni, kwani mimi, qad khabbartu nasa, niligombana na watu, qablaka, kabla yako, wabalautu bani Israila, na nikawajaribu na nikawatia mtihani Mayahudi wa bani Israila, nikawapa mtihani, waalahtuhum, na nikagombana nao, ashadda almualajatin, ugomvi mkubwa, ala adna, juu ya chache mno, min hadha, kushinda hizo. Fadhaufu anhu, na wakadhorofika hasa na wakashindwa, watarakuhu, na wakaziacha. Fa ummatuka, basi umma wako, adhafu ajsadan, ni wadhaifu wa mili, wa abdanan, na maungo, wa quluban, na nyoyo, wa absaran, na macho, wa asma'an, na masikio. Faltafata an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila Jibril, basi akageuka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa malaika Jibril, yastashiru, akimwomba ushauri. Fa ashara ilaihi, basi malaika Jibril akamshauri Mtume, annaam, kwamba ndiyo, inshita, ikiwa utataka, fakhashiyatu inshita, ikiwa utataka, farji, rudi. Farajaa sari'an, basi akarudi haraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta ntaha ila shajarati, mpaka akafika katika mti wa mkunazi. Faghashiyatu sahabatu, kisha kikamfunika kiwingu. Wa kharra sajidan, na akateremka hali ya kusujudu. Thumma qala, kisha akasema, Rabbi, ewe Mola, khaffifu an ummati, upunguzie umma wangu. Fa innaha, kwani hakika umma huo, adhaful umami, ndiyo dhaifu ya nyimati zote. Qala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadha'tu anhum khamsan, nimewaondolea swala tano. Thumma njalat sahabatu, kisha kikamfunika kiwingu. Warajaa ila Musa, na akarudi kwa Nabii Musa mtume. Faqala, alipofika kwa Nabii Musa mtume akamwambia, wadha anni khamsan, amenipunguzia swala tano. Faqala, akasema Nabii Musa alayhi salam kumwambia mtume, irji, Rudi, fasalhu takhfifa, na ukamuombe akupunguzie. Fa inna ummataka, kwani hakika umma wako, la tutiku dhalika, hawaziwezi hizo. Falam yazal, basi hakuacha kuwa mtume, yarji'u, anarudi, baina Musa, kati ya Nabii Musa, wa baina rabbihi, na kati ya Mola wake. Yahutu anhu khamsan khamsan, anampunguzia swala tano tano. Hatta qala Allahu, mpaka akasema Mwenyezi Mungu, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Qala, akasema, labbaika, nimekuitikia, wa saadaika, na utukufu ni wako. Qala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunna khamsun, hizo ni swala, hunna khamsun salawatin, hizo ni swala tano. Kula yaumin wa lailatin, kila mchana na usiku. Kula salatin, kila swala moja, biashirin, ni kwa malipo 10. Fatilka khamsuna salatan, na hizo ndizo swala 50. La yubaddalu alqawlu ladayya, halibadiliki neno nikisema mimi. Wala yunsakhu kitabi, na wala hayafutwi maandishi yangu. Waman, basi yule ambaye hamma bihasanatin, aliyedhamiria kufanya wema mmoja, falam ya'malha, ikawa hakuutenda huo wema, kutibat lahu, ataandikiwa kwake yeye khamsatan, kafanya wema mmoja. Fa in amilaha, ikiwa
Hamma bisayiatin, aliyedhamilia kufanya ubaya, falam ya'malha, ikawa hakufanya huo ubaya, lam tuktabu alayhi shay'an, hatoandikiwa yeye kitu chochote. Fa in amilaha, ikiwa atautenda huo ubaya, kutibati sayyi'atan wahidatan, ataandikiwa dhambi moja. Wanjalat, kikamfunika kiwingu. Fanazala, basi akatelemka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta ntaha ila Musa, mpaka akafika kwa Nabii Musa. Fa akhbarahu, akampa habari. Faqala, akasema Nabii Musa, irji ila rabbik, rudi kwa Mola wako, fasaluhu takhfifa, ukamwombe akupunguzie. Fa inna ummataka, kwani hakika umma wako, la tutiqu dhalika, hawaziwezi hizo. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad raja'tu rabbi, nimerudiludi sana kwa Mola wangu, hatta stahyaitu minhu, mpaka nimemuonea haya. Walakin, na lakini sasa, arda, ninaridhia, wa uslim, na ninasalimu amri. Fanada almunadin, basi akanadi mwenye kunadi, an qad amdaitu faridati, nimeshapitisha faradhi zangu, wa khaffaftu an ibadi, na nimewapunguzia waja wangu. Faqala lahu Musa, basi akasema Nabii Musa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihbit bismillah, shuka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Walam yamurra, na hakupita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala mala'in, kwenye kundi lolote, minal malaikati, la malaika, illa, isipokuwa alipopita kwenye kundi hilo, qalu, walimwambia, alaika bilhijamati, jibidishe kufanya tiba ya kuumika. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, mur ummataka, waamrishe umma wako, bilhijamati, kufanya tiba ya kuumika. Thumma nhadara, kisha akashuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu li Jibril, akasema kumwambia malaika Jibril, mali, nina nini mimi, lam ati ahla samain, sijawaendea viumbe walioko mbinguni, illa rahabuni, isipokuwa walinikaribisha, wadhahiku li, na wakanichekea, khairan wahidin, isipokuwa mmoja tu. Sallamtu alaihi, nilimtolea salamu, faradda alayya salama, akanirijibu salamu yangu, warahaba bi, na akanikaribisha, wadaali, na akaniombea dua, walam yadhhaku li, Na wala hakunichekea. Faqala, akasema Malik, akasema dhalik Malikun, huyo ni Maliki, khazinun nari, mshika funguo za motoni. Lam yadhhak, hacheki huyo, mundhu khuliqa, tangu alipoumbwa. Walau dhahika li ahadin, na lau angelicheka hapo mwanzo kwa yoyote, la dhahika laka, angekuchekea wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma nazala ila samai dunya, asizama bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremka kwenye uwingu wa dunia, nadhara ila asfala minhu, aliangalia chini yake. Fa idha huwa, tahamaki yeye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, birahjin, yupo kwenye makerere, wa dukhanin, na moshi, wa aswatin, na sauti mbalimbali. Faqala, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadha ya Jibril, nini hichi ninachokiona wewe malaika Jibril? Qala, akasema malaika Jibril, hadhihi shayatinu, hao ni mashaitani, yahumuna, wanaogelea, ala uyuni bani adama, kwenye macho ya wanadamu, la yatafakkaruna, wasiweze kufikiri, fi malakuti samawati wal ard, katika falme za mbingu na ardhi. Walaula dhalika, na lau kukosa hayo, la raawul ajaiba, wangeliona maajabu. Thumma rakiba, kisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda buraku, munsarifan, hali ya kuwa mwenye kuondoka. Famarra bi'irin liquraishin, akapita kwenye msafara wa Makuraishi, bimakani kadha wa kadha, kwenye sehemu fulani na fulani. Wafiha, na ndani yake misafara hiyo, jamalun, kuna ngamia, alaihi khararatani, ana mabaka mawili, khararatun saudaun, baka jeusi, wa khararatun baydau, na baka jeupe. Falamma hadha al'ira, basi zama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoukaribia ule msafara, nafarat, yule ngamia alianguka, wastadarat, alikimbia, wastadarat, na akazunguka, wasaraa dhalika al'iru, na akalamweleka yule ngamia, wankasara, na akavunjika. Wamarra bi'irin, na akapita kwenye msafara mwingine, qad dhallu ba'iran lahum, wamempoteza ngamia wao. Qad jama'ahu, msafara huo waliukusanya, banu fulani, ukoo fulani. Fasallama alaihim, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatolea salam. Faqala, akasema mmoja wao aliyosikia, hadha sautu Muhammadin, hii ni sauti ya Muhammad. Thumma ata ila ashabihi, kisha akaja kwa watu wake, qubaila subhi, kabla ya asubuhi, bimakkata, kwenye mji mtukufu wa Maka.